Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal 'azamati wal qudrati wal kibriyai wal jamali. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Naam, ndugu yangu mtazamaji mpenzi wa channel ya Mponda Media, karibu katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo biidhnillahi tutajifunza ilaju sihri wal hasadi wal massi wal aini bitamri. Leo tutajifunza tiba ya uchawi, hasadi, mashetani, athari za kijicho, lakini kupitia tende. Hii tende hii ambayo inajulikanwa ni maarufu, tunakula sana mwezi wa Ramadhani, basi inaweza ikafanya maajabu makubwa kabisa, na haswatan ikisomewa ruqya ya kisheria. Tende ukizisomea ruqya ya kisheria alafu ukala asubuhi na jioni, ni mujarrab katika kutibu athari za uchawi, athari za hasad na mashaitani na athari za kijicho, lakin biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, hayo yote hayawezi kufanyika illa an yasha Allahu rabbul alamin, isipokuwa mpaka atake Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Naam, ndugu zangu, wanasema wanawachuoni biwajihi amin, wanasema kiujumla atamru, hizi tende, tuudhil jinna, huwa zinawaudhi mashetani wa kijini, wala yatahamaluhu abadan, na hawezi kuistahamilia milele, hawezi kuistahamilia milele. Kama sanajidu anna almashurina daiman, kama tunavyoona watu waliorogwa daiman, yani mara nyingi, ma yatajannabu, mambo ambayo upenda sana kujiepusha watu waliorogwa, atanawulu tamra, ni kula tende. Tena haswa ile tende kama itakuwa imesomewa ruqya ya kisheria, ndio kabisa mtu aliyerogwa huwa hataki hata kuisikia ile tende. Kwa hivyo fayuaddu tamru mufidan jidda fi ilaji sihri wal mashurin. Kwa hivyo inahesabika hii tende ina faida sana katika kutibu uchawi na kuwatibu watu waliorogwa. Kama yaamalu ala himayati aljismi min almasi, kama ambavyo tende inaweza kuukinga mwili usipatwe na mashaka ya mashaitani, yani usipate kupandwa na mashaitani, kuingiwa na mashaitani. Tende inaweza ikakukinga wewe usiingiwe na mashaitani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu watazamaji, anasema man tasabbaha kulla yaumin sab'a tamaratin ajwa lam yadhurrahu fi dhalika lyaumi sum wala sihru. Hadithi hii imepokewa na Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 5445, na Muslim katika sahihi yake ni hadithi nambari 2407. Imesimuliwa na Saadu ibnu Abi Waqasi radhiyallahu anhu. Mtume anasema, ndugu zanguni, man tasabbaha, mwenye kula asubhi kabla hajala chochote, kula yaumin, kila siku, sab'a tamaratin, sab'a tamaratin, tende saba, ajwatan, ambazo zinaitwa ajwa. Tende hizi zinapatikanwa sana Madina. Basi Mtume anasema mwenye kula subhi kabla hajala chochote, sab'a tamaratin, hizi tende saba, ajwa ya aina ya ajwa, Mtume anasema lam yadhurrahu fi dhalika lyaumi sumu wala sihru, basi hatopata madhara katika siku hiyo ya sumu. Kwa mfano, kuna wadudu wale ambao wakikung'ata wana sumu kama nge, kama nyoka na kadhalika, basi hautapata madhara ya sumu katika siku hiyo, wala sihrun, wala madhara ya uchawi. Lakini hizi ni tende maalum zinaitwa ajwa, na hizi tende zinapatikana sana Madina. Kwa hivyo pia tende yaamalu ala himayati aljismi min almasi, zinaukinga mwili usipatwe na mashetani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya faida za Tende. Na hizi tende maana yake ukijaliwa kupata, kama haujapata ajwa, basi unaweza ukachukua tende za aina yoyote, lakini uzisomee ruqya ya kisharia. Baada ya hapo utakuwa unakula tende zako asubuhi. Unaweza ukawa unakula punje tatu asubuhi na punje tatu jioni kwa muda wa siku 11 mpaka siku 21 biidhnillahi utaona ajab. Utaona ajab, maanake ajaib, utaona maajabu makubwa kabisa kwa idhini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Na kama utahitaji tende ambazo tayari zimeshasomewa, basi pia utawasiliana na sisi, tutakupatia tende ambazo tayari tumeshazisomea. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.